Ni kilio. Manyanya, umebadilika sasa, nimekupa nafasi nikatunza siri zako. Ni mimi Mati, Mati, moyo wangu nauma, nahisi majuto, najuta sana kukupa moyo wangu. Mati, moyo wangu nauma, nahisi majuto, najuta sana kukupa moyo wangu.
Kama wewe ni mpenzi wa filamu hii ya Dunia, nikukaribishe moja kwa moja na nikualike hapa. Na kama unatamani filamu hii episodi zake ziweze kuwa zinarushwa kila siku, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini kusudi kuweza kupata taarifa mbalimbali na kuweza kukuwekea episodi zile mpya ambazo kila siku zitakuwa zinawekwa. Ila tu hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi kuweza kuipata hatua ya 58 ambayo inafuata hivi karibuni katika video hii. Sasa nikualike moja kwa moja na niweze kujaza tu. Kama kawaida tunaendelea na filamu yetu ya Dunia kwa sasa, ambapo ni kama Manyanya ameamua kubadilika kabisa, na ni kitu ambacho kimeweza kuwaumiza watu wengi hasa mashabiki. Je, unaonaje kuhusiana na swala hilo la Manyanya kuweza kuvunja laini na kuweza kubadilika kabisa? Hem, tujuze hapo chini, ila hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa sababu watu wengi hawakupenda Manyanya aweze kufanya kitu hicho. Sasa hivi watu wanajiuliza kwamba je, Matilda ataishije kama inafika hiyo hatua kwamba hadi Manyanya anavunja laini? Manake hapo hamna namna yote ambayo Kathe anaweza kumpata Manyanya, hakuna namna yote ambayo Matilda anaweza kumpata Manyanya, hakuna, kwa sababu ukijaribu kuangalia Catherine pamoja na Matilda hawajawahi kupajua nyumbani kwa Manyanya. Hivyo mara zote Manyanya ndio tu ambaye huwa anaamua kuwatembelea. Hapo ndipo ambapo huwa wanakutana labda, na sasa hivi alivyovunja laini basi labda akawatembelea ndio atakutana naye. Kwa sasa hivi ni ngumu. Sasa hali halisi iliyopo kwa sasa tunaona kwamba Matilda na Violet, Violet sasa hivi amekuwa kama watu wengi ambao walikuwa wanaamini kama akipewa golden chance basi angeweza kutendea haki kwa asilimia 100. Na sasa hivi tumeona kwamba ameanza kuwa kama vile alivyokuwa akifanyiwa Manyanya kwa Matilda. Nadhani hiki ni kitu ambacho kimekuwa sababu Manyanya kuweza kufanya maamuzi ya kuvunja mpaka laini, kwa sababu mpaka tayari ameshakwisha kumuona yule mke wake ambaye alikuwa anamuitaka aweze kuwa tayari ameshaanza kumuona yule mke ambaye alikuwa anamuhitaji, sasa ameweza kuwa. Kwa hivyo naona ni vyema aweze kuamua kufanya maamuzi ambayo ni ya tofauti, kwa sababu anawaheshimu wazazi wake na hataki kuweza kuwaumiza sana. Lakini kwa mimi naweza nikasema kwamba sioni kwamba Manyanya kama katenda haki, kwa sababu laiti kama Matilda angekuwaga alijipeleka kwa Manyanya, basi Manyanya alikuwa na haki ya kuweza kufanya kile ambacho alikuwa anaweza kufanya. Lakini ukijaribu kutazama alikuwa amemkataliaga kabisa, lakini Manyanya aliweza kumfanya aweze kumpenda tena. Huyu ni Mati, na leo hii malipo ya wema ambao Mati aliweza kufanya kwa kuweza kuhifadhi moyo wake wa Manyanya, ambapo aliamini kwamba ni sehemu sahihi, leo hii anaambulia yale ambayo yaliweza kutokea. Sasa Violet ni haki yake kuenjoy sasa hivi, na ni kweli anaitumia fursa vizuri, anaenjoy, anafurahi kuona kwamba amekuwa na Manyanya yule ambaye alikuwa amempoteza kwa muda mrefu. Na ukiangalia ni kwamba hakuwa anajua thamani ya Manyanya katika kipindi ambacho Manyanya alikuwa ametoka. So ukijaribu kutazama kwamba manake hapo Manyanya hapo anaonekana kwamba ni mtu ambaye ni wa thamani sana kwa sasa hivi. Tunapata kuona kwamba kwa sasa hivi mahaba yanazidi kuwa mazito zaidi, na inavyoonekana ni kwamba dhahiri kabisa kwamba Violet anakwenda kuwa wa moto zaidi kwa Manyanya. Kifupi kwamba Violet anakwenda kumfanya Manyanya aweze kumsahau kabisa Matilda. Je, unahisi kwamba Matilda akipona itakuwaje? Mpaka sasa hivi kwamba tunafahamu Matilda bado hali yake sio nzuri kama unaweza kufahamu. Bali zaidi ni kwamba ilikuwa ni muda mfupi kabla ile siku yenyewe, maanake hapo sasa ukijaribu kutazama kwamba ndugu zake na Mati hata kama wakipambana kwa kuweza kupambana, lakini hawezi kumpata na ile swala Matilda hawezi kulikalia moyoni mwake kimya mpaka pale ambapo Muda utakapofika wazazi wake wataweza kufahamu. Hapo wazazi endapo kama wakifahamu, basi watataka kuweza kujua, je, huyu Manyanya ni nani na kwa nini ameweza kufanya hivyo. Basi hiyo ndio tamthilia ya Dunia kwa ufupi, ambapo na kualika sasa tuweze kuelekea hatua ya 58 kuweza kuitazama, ambapo hiyo itarushwa mwishoni mwa video hii. Mara baada ya video hii kuweza kuisha itaweza kurushwa, ila na kuomba uweze kubonyeza neno subscribe. Kwa hivyo subscribers watakao tuonyesha kwamba wametutia moyo, basi tunaona ni vyema kwa kuweza kutoa episode inayofuata, kwa sababu support ndio kila kitu. Bila support hatuwezi kufika mbali. Basi hakikisha hapo unabonyeza neno subscribe kusudi kuweza kuipata hatua ya 58. Hapo inafuata kama ifuatavyo. Subscribe alafu utaiona. Kama hauta subscribe basi itakuwa ni ngumu kuweza.